Unajikuta ni kweli kabisa these things are not good.
Yeah.
But I join hands with Apostle Jesse Karanja kwa sermon ya jana. I was watching it somewhere na akaomba vizuri sana and he really prayed for our country, for our nation, na akasema wale wanacheza na Mungu watakula nyasi, watakula nyasi, na hiyo ndio tunasimama msimamo wetu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
But anyway, gazeti inatuambia with the capital letters, not capital letters, bold letters, imeandikwa "State House gets another 890 million for renovations."
Mm. Mm.
Eh?
Another
Imepata 890, imebakisha 10 million ifikishe, no, imebakisha 110 10 million ifikishe 1 billion.
1 billion million kisha 1.
Renovation, si kujenga upya, renovation.
Yes. Mm.
Sasa hii renovation na ile kitu yenye inashtua sana ni wamesema well behind, okay, well hidden behind manicured lawns and garden fences, Kenya's seat of executive power has quietly transformed into permanent construction zone.
Mm. Mm. Mm.
Msikia vile wameita, from refurbishments to re-roofing works have been going on since President Ruto took office in 2022.
Mm. Mm.
Why?
Mm.
Hey, gobbling up hundreds of millions of scarce public funds. Hiyo story najua iko page 7, lakini hapa mbele tu inatuambia manze, tangu mheshimiwa rais achukue hatamu ama hatamu ya uongozi, State House imekuwa ikifanyiwa renovation.
Mm. Yeah. Mm.
And these are some of the things that we are asking ourselves since that time.
Yeah.
State House inafanyiwa renovation, Kimotho.
Mm.
So it is not understood why miaka 2 na ni pesa mingi zinaangushwa huko. So na the face hapa hata wamepiga picha ya the face, inakaa tu ni ile State House tu, sioni kama imebadilika sana.
Mm. Unajua the issue imekuwa things to do with a priority. That is what we have been always saying here.
Yes.
Because unajua hatuna shida na hiyo renovation and everything na ni sawa tu, but unajua ni vibaya sana tupate pesa imewekelewa mahali ambapo si more important, kama mahali ambao ni more important kama upande wa health, upande wa education, upande wa security, unakuta huko bado kuna deficit ya pesa ambayo inahitajika kuwa pale.
Yes.
And at the same time, this is not the first time, because each and every financial year kuna ile allocation ambayo inakuwa imepatiwa pale. And remember, there are two allocation. Kuna the office of the president ambayo inapatiwa pesa yao kivyao, na pia kuna State House ambayo pia nayo inapatiwa pesa yake kivyake.
Na si ya renovation.
So ukiangalia sasa unaona bado sasa hapo kuna issue ambayo inafaa iangaliwe. Then at the same time, those people ambao wanafaa maybe nao wafanye inquiry ni our MPs, especially nao ambao wanahusika na committee ambayo inafaa kuuliza haya maswali. So
But they don't ask, they don't whatever, and that is the risk of having a government without opposition. I think, okay, we are testing the bold based government.
yeah.
Labda hivyo ndio inafaa kukua. So.